Naam, swala jingine muulizaji anauliza, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naomba kuuliza, mimi nimeolewa na makazi ni Dar es Salaam, nyumba ya kukodi. Siku moja ndani ya hii nyumba ninayoishi niliona watu wanachimba vishimo chini ya mlango wa choo ambao ndio ninaotumia mimi na mlango wa nje. Kilichozikwa mimi sikijui kusema kwa kweli. Swala lipo hapa, je, hii si shirki? Na kama ndiyo shirki, naomba kuuliza ni aina gani ya shirki? Vile vile mimi kama ni Muislamu na ni muumini, je, napaswa kuendelea kuishi ndani ya nyumba hii? Naam, jawabu la swala hii ni kwamba kwa kweli shirki anwa wa iddatul umur, shirki ziko aina nyingi, zipo kila aina. Muhimu chochote ambacho kinachofanyika kwa njia yote ile, siyo njia ya kumwelekea Allah wahdahu pekee, bali ukatumia njia ya kumwelekea binadamu au njia ya kumwelekea majini au wachawi au njia yote ile. Ukenda kwa mganga, ukenda ukaambiwa fanya hivi, weka hiki kwenye mlango, weka hiki chini ya mti, kwenye mti au kwenye mto au chochote kile, basi jambo hili ni shirki, na hii ni dhulma kubwa sana. Umemdhulumu Allah subhanahu wa ta'ala. Ilikuwa Muislamu mwenye iman kamili ni kumtegemea Allah pekee, wahdahu la sharika la, asimshirikishe kwa jambo lolote lile. Ndio maana wasia wa Luqman kumwambia mwanawe akasema, wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa yaidhuhu, kumbuka Muhammad aliposema Luqman kumpa mauidha mwanawe, halakuwa akimpa mauidha, ya bunayya, e mwanangu, la tushrik billah, usije ukamshirikisha Allah. Kwa hivyo jambo hatari sana. Inna shirka, hakika shirki yoyote, la dhulmun adhim, ni dhulma kubwa sana. Kwa hivyo utendaji wa huu au njia hii inayotumika, ikiwa uchimbaji huu labda kuna njia nyingine, labda wanachimba kuna jambo wanatengeza, Allahu aalam. Ikiwa uchimbaji huu unaonekana dhahir, kuna mambo yanafanyika pale katika mambo ya shirki ya kuweka vitu hirizi na mengineyo, ili tu kumdhuru fulani au kumfanyia fulani jambo baya au kumtendea fulani kitu fulani, basi hii itakuwa haifai na ni haramu. Kwa hivyo unapaswa kabisa, kama ni sehemu hii ndio inayofanyika na inaendelea kufanyika, ni kuwakataza kabisa kabisa. Ikiwa hajaacha swala hili na wewe bado upo katika sehemu ambayo inayofanyiwa maasi, basi ni kutoka katika sehemu hii na kutafuta pahali ambapo kwenye usalama na amani, kwenye hakuna shirki yoyote, na kwenye kumtekelezea Allah wajibu zake na haki zake. Wallahu a'lamu wa ahkam.